Wakazi wa mji wa Geita wameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwapatia huduma ya maji safi na salama kwa kuwa ni asilimia 10 tu ya wakazi hao wanapata huduma hiyo. Wakazi hao wametoa ombi hilo kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji wa Geita, GEUWASA. Imesema uharibifu wa vyanzo vya maji na uharibifu wa miundombinu ni miongoni mwa changamoto zinazoikabili katika utendaji kazi na kuboresha huduma hiyo. Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Wa vyanzo vya maji na uharibifu wa miundombinu bado ni changamoto kubwa inayokabili mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji Geita, GEUWASA, kutumia gharama kubwa kiuendeshaji. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji Geita, GEUWASA, Clement Chagu, amesema licha ya changamoto wanayokabiliana nayo, anaelezea jitihada zinazofanywa kuhamasisha wananchi kuchangia huduma za maji.
Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa Geita kutoka asilimia 3 mwezi Disemba mwaka jana hadi asilimia 19 kwa sasa. Changamoto kubwa ambayo ipo mbele yetu ni maji bado ni kidogo sana, na pia mtandao wa maji haujasambaa katika maeneo mengi ya mji. Inahamasisha wananchi kugharamia miradi ya maji, na pili, mamlaka yenyewe inahamasisha wananchi kwa kutoa mapunguzo mbalimbali ya gharama za kuunganishiwa maji kwa vipindi tofauti. Gharama ya mteja kuunganishiwa maji hapo mwanzoni ilikuwa ni kubwa sana.
Shirika lisilokuwa la serikali Plan International mkoani Geita imetoa msaada wa mabomba ya maji kwa GEUWASA yenye thamani ya shilingi milioni 25. Meneja mradi Plan International Geita, Gratian Kuyamba, anaelezea wajibu wao kwa jamii.
Na msingi wake mkubwa sasa ni watoto. Sasa unapoongelea mambo ya afya huwezi kuweka maji pembeni, na kikubwa ambacho kinatusukuma ni kwa sababu iko katika maeneo yetu ambayo huwa tunasema kwamba tuna maeneo makuu 8 ambayo tunadhani ni kwamba ni maeneo yanayoleta matokeo. Sasa eneo la maji ni eneo mojawapo.
Wakazi wakatoa malalamiko yao.
Endapo kama serikali inao uwezo wa kutuboreshea hivi visima ili kusudi maji yakawa safi na salama, hakuna tatizo.
Mabomba inatakiwa yaboreshe maji, maji haya yanatoa masaa 24. Maji yakitoka leo wiki nzima maji hamna. Maana kama hapo Joshoni sasa hivi maji yana wiki 2 hayatoki. Wananchi wanahangaika maji.
Mradi wa maji uliotoka Ziwa Victoria uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 13 bado unahitajika kuboreshwa zaidi ili wananchi wanufaike na mradi huo, na umefadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Ulizinduliwa rasmi mwanzoni mwa mwaka huu na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.